Sawa sawa, asante. Mimi pia sitaki kupoteza wakati. Hii siku ni siku ya furaha na tuko na wageni hapa waheshimiwa, ikiwa inaongozwa na kijana wetu Daktari Shupavu, is a PhD holder. Abusha ameimba, amesema nini? Isumchalla Daktari Ormano agamieren ka PhD qab. Wanna ufinne onni tol fudet. Aye nam kenna ol fudennu. Kwa mheshimiwa mgeni kenisa ameandamana na director wa secondary education. Kwa hivyo wakati tesen zaidi fudedu ya kwanza, bwana director na daktari, nawashukuru sana for finding time out of your busy schedules ya kwamba kuja kuendeleza mambo ya elimu hapa kwetu nyumbani. Hiyo ni shukrani kubwa sana, hatujaona kwa muda mrefu commitment kama hii. Hiyo ni tunarudisha shukrani kwenu ndugu yetu Kibet. Tumeelezwa mengi hapa kuhusu hii shule, tumepewa historia vile ilianza hii shule yetu na wale waliotangulia hapa kusema kuanzia principal tukiwa pale ndani kwa brief committee imetueleza vile hii shule ilianza mpaka saa hii na yale changamoto ambayo wanapitia. Na haya changamoto pia tumeyaongelelea mara mingi informally tukiwa na wewe ndugu yetu mgeni mheshimiwa bwana PS wakati wa prize giving pale tukiwa tumekaa na kamiti pia, na hayo hayo ndio yamerudiwa pia leo. Ya kwanza ni shukrani, umesaidia pakubwa sana kuhakikisha milioni 2 imeingia kwa akaunti ya shule hii. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Leaders are there, lakini wewe Mungu amekufanya ukajali maslahi ya hii shule, ndio umeona sasa msingi umekuja kuiweka rasmi, na maagano na yale maongeo yetu ni kwamba haya hutasimamia hapo, bado utaendelea kupush tupate maybe additional 6 million. Mimi nakuambia ukihitaji support zaidi tutakusupport mpaka uweze kufanikiwa kupata hiyo milioni 6 ili hii shule ipate kuendelea. Changamoto tumeambiwa hapa sana ambao ni emergency ni ya maji, na najua wakati wako ukifika utaongelelea zaidi. Tafadhali sana, ile nia uko nao ya kusaidia hii shule, hakikisha ndugu yangu PS, mambo ya borehole ile ugangane, hii shule ipate maji tafadhali. Mimi as a speaker I don't manage any kit finance in terms of mambo ya pesa, ni kuenda kuomba pengine huku na huku, lakini nilitoa ahadi ya kwamba nitawafacilitate na 10,000 liter tank, plastic tank, and I think imeletwa tayari, iko kwa hii compound. Tanki yenu ya lita 10,000 imewasili, mtaweka mahali mnajua, muitumie vizuri kwa muda ile chache ambao bado mtaendelea kutumia punda na ile mikokoteni, mujue namna kuisupport, muweke maji. Wakati PS atatusaidia tupate piped water, ile pia bado itazidi kutusaidia. Ndugu PS, shortage ya walimu nafikiria umeisikia vizuri sana. Mimi kama kuna mtu ndani ya hii Tana River ama pale Hola nimeingia ofisi yake kwa mara mingi kuliko wengine, ni huyu director amekaa hapa. Simama tu Mr. Gutu tafadhali.
This is the best director we've ever had in this county. A man who listens, anajua shida ya hapa yote. When you go to his office, anafungua tu anakwambia hapa iko hivi, hapa iko hivi. This is the kind of person we want here. Kaa tu ndo. Hii maneno ya shortage, I was with him I think 2 weeks ago. Tukiwa na chief hapa tumekaa naye akaniambia tu in 1 week time maybe atatupelekea deputy headmaster ama deputy principal. And unfortunately I'm told he came and left. Lakini bwana director, ukishirikiana na ndugu yetu pia hapa, push for us. Najua PS anagangana kabisa, na sometimes tunaambiwa combination ya masomo ndo inaleta shida. Wale ambao wako available na ile mahitaji ya shule ni tofauti, lakini tusaidiane, ile moyo uko nayo usichoke. We had a very good teacher here. He was pushed from here. Ameenda kusaidia Wakenya wengine. Nafikiri ako huko Kumbi huko. If mambo ya delocalization mulimalizana, sasa watu warudi nyumbani, hata huyo mnaweza turudishia tu hapa, akuje atusaidie. We are very proud of him wherever he is, eh? Na tuliambiwa hata principal ama sijui nini, tuko na wawili sijui mmoja. Huyo mmoja ambaye ako tuleteeni. Sisi we are proud of him, hata kama ni huyo mmoja mnasema, because that was some kind of a mockery, eh? Lakini we accept. Tukiletewa huyo tutampokea na mikono miwili. I'm not saying we don't have an able principal here. The principal is very much able. Tunajivunia na yeye, ako sawa kabisa. Lakini vijana nyumbani pia wakikuja kutusaidia hatuna shida sisi. On the same note, namshukuru pia, hii event ni ya secondary school, lakini headmaster wa primary, simama tu watu wapungie hewa kidogo. Huyu ndugu ndo anagangana kuendeleza masomo hapa. Kila mwaka tunashika nambari ya kwanza. A public school with an enrollment of around 80 to 100 students, na wanakuja kukua number one, hata wanashinda zile private school. That is a commitment pamoja na walimu wake na wazazi. Sisi hapa tukiletewa kitu kama shule, iwe ni primary, iwe ni secondary, iwe ni hospitali, nini yoyote ya serikali, even when such a time comes mujenge a police post here, tunai-own kama community ya hapa. Tunasema hii ni yetu, sisi ndio tunaiendeleza. So director, shirikiana kabisa tupate walimu hapa vile tumeambiwa hapa. Bwana PS, mambo ya stima ni hiyo umesikia. Ni miti tu tunaambiwa 6 kutoka pale mpaka hapa. Budget ifanywe, ongea na ndugu yako your colleague Alex. Hii shule iweze kuendelezwa. Kwa walimu wa hapa, asanteni sana. Ile juhudi ambayo mnafanya pamoja na kamiti yenu led by the chairman Bom, Daudi Juge na wengineo, mpaka ustadh wetu mzee Ustadh Idi Loni na wengineo, mnafanya jukumu kubwa sana. Sisi tunajua usiku hapa inakuwa shida, watoto wale wa form 4 na nini, kama hakuna stima sometimes hata wanaenda kule kwa primary ndio wanasoma. Vile mheshimiwa amesema hapa, hii ni shule ambayo inafaa iendelezwe, hata ikuwe a boarding school, iendelezwe kiwango ya kuwa watoto wakikuja hapa wanakaa kwa masomo mpaka wakati likizo ikifika ndio warudi manyumbani. This school sio ya hii kijiji peke yake. Kuna a lot of villages, locations hizi area, hata across the river. There are people who come all the way from maybe Galole huko, hata Bura, wanakuja mpaka Kone huko, wanakuja kusoma hapa. So hii shule isichukuliwe that it's a village school. It's not. Hii ina serve watoto ambao wanaishi Tana River hii yote na even outside. Na kuiboresha ni infrastructure hapa yenye inatakikana zote ya secondary school. Pia hii shule Pate. Vijana wanafunzi wale ambao pia mnajitayarisha kwa mitihani, mufanye bidii. Nyinyi pia mkuwe na msome mfano mzuri kutoka wale vijana wadogo wetu wa primary school. Walimu wamesema they are targeting I think 5.4, a mean score of 5.4. Nyinyi mugangane hata mupitishe hiyo target ambayo imewekwa pale. It is possible. Other secondary school ni jirani yenu hapa, ilianza mbele yenu, lakini like last year hawa walipeleka I think 13 students to university, watoto 13. So even this one it is possible. Vijana mufanye bidii, viongozi wako mutasaidiwa, shule itasaidiwa. Nyinyi jukumu yenu kubwa ni kupambana na vitabu na mkuwe na discipline, huko mbele mtafaulu. Sisi sote ambao mnatuona hapa leo hii ni vijana wenu, Mungu amewajalia tuko uongozini kwengine, tulipitia hapa hapa, sio ati tumeenda kwengine kusoma. PS amepitia hapa, mimi nimepitia hapa. Kwa hivyo kila kitu it is possible, eh? Msione kama masomo ni ngumu sana. Masha aliwaambia pale ama tulikuwa tunatembea around 2 kilometers every morning pale kwa mlima tukienda primary school. We walk every morning, lunch time pia tunarudi in the name of kuenda kuomba na kukula. That 30 minutes tuna manage, tunaenda na tunarudi. The sub chief this place hii ya Kipao location, ndugu yetu Mohamed, tumesoma pamoja hao. So kila kitu inawezekana, mutie bidii, mukishirikiana na walimu wenu mtafaulu. Hii ni siku ya wenyewe, sitaki kuendelea zaidi. Bwana DCC, mimi umenipata makosa, umesema sijakutembelea sana, nitakuja kutembea rasmi kwako, ingawa niliwahi kuja hapo. Ni kazi ya hii wananchi, hata kama sipitii sana kwako, hawa watatoa ushuhuda kwamba karibu every weekend niko na wao. Sasa ile kukua na wao inatia tumbo joto wengine. So ukiletewa rumors huko kwa ofisi, ukiletewa maneno ya kwamba watu wamekuja harusi, chief imekuja kama chief wa area kwa hiyo harusi, unapigiwa simu ama unaambiwa chief ameattend wedding. Huyo chifu ako na haki ya kuattend wedding, ako na haki ya kusimama na spika ambaye ni wa kaunti mzima na ni spika ambaye ako aligned na serikali ya Kenya Kwanza. That is just on a lighter note. Tafadhali sana, there are a lot of intimidation. Chiefs are being intimidated, wanakuwa nini? Let them be answerable to SEC, na kwako ikizidi SEC inakuja kwako. Politics iachiwe politicians wajimanage. We still have 4 years to come, tuende kwa mambo ya siasa. Hakuna mtu mwenye ako na hakika hata kesho ataamuka na uhai. So watu wasibabai, watu wasifanye nini? Alafu mtaniruhusu kidogo niingie kwa lugha.